Dr. Magufuli apewa mzigo wa matatizo, wananchi wataja moja baada ya jingine. Na habari nyingine anasema Majaliwa anusa ufisadi bandari ya Mtwara. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Jambo Leo. Na katika gazeti la Nipashe habari yake kubwa anasema kinara uporaji benki kwa mabomu mbaroni, anaswa akijivinjari Sinza Mori, aponzwa na mwenzake aliyekamatwa anafunga ndoa msikitini. Habari nyingine, Mbowe amchongea Rais Magufuli kwa maaskofu. Na habari nyingine anasema Majaliwa anusa ufisadi bandari ya Mtwara. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira kuanzia Machi 7, 2016, walimu kutolipa nauli za daladala. Habari nyingine, Zitto Kigoma kuipeleka ACT Ikulu, akerwa na matokeo mabaya ya kidato cha 4. Magufuli kuongoza kikao cha EAC jijini Arusha. Gazeti la Mtanzania, hofu ya mabadiliko makubwa polisi. Waziri wa mambo ya ndani atoa tamko, IGP Mangu aguswa. Habari nyingine, rufaa ya Babu Seya yaanza kuunguruma. Halmashauri ya jiji Tanga hatarini kufutwa. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo, madudu tena bandarini. Waziri mkuu atilia shaka ujenzi wa gati Mtwara, abaini ufisadi kitengo cha manunuzi, bodi ya korosho kutumbuliwa jipu. Na habari nyingine anasema vyuo vya ualimu vya mwagiwa fedha, mahakama ya mafisadi ya iva. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, Majaliwa anusa ufisadi Mtwara. Habari nyingine inasema walimu da kupanda daladala bure, JPM atua Arusha kuongoza mkutano wa wakuu wa EAC. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Tanzania Daima, Ukawa uvumilivu basi, wapanga mambo mazito kukabili hujuma za CCM kwenye uchaguzi wa meya da. Na habari nyingine inasema aingia jela mtoto atoka mzee. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Makonda marufuku walimu kulipa nauli za daladala. Gazeti la Raia Tanzania, Maalim afanyiwa upasuaji mkubwa, atakiwa kupumzika bila kusafiri kwa muda mrefu, mwenyewe akataa, ataka kurejea Zanzibar mapema. Habari nyingine anasema Zitto ACT wajipanga kuwapiku Ukawa. Na habari nyingine inasema aliyemwandikia barua Obama azungumza. Katika gazeti la Zanzibar Leo, matokeo kidato cha 4 skuli Zanzibar, walimu wasema yanaridhisha. Zatu yataka walimu waachwe wafundishe. Majaliwa anusa ufisadi bandari Mtwara. Balozi Seif ataka udhalilishaji ukomeshwe, na mimba tishio maendeleo ya wanafunzi. Na tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake, habari yake kubwa anasema kituo kimoja cha mpaka kukuza biashara ni kati ya Tanzania na Kenya. Walimu kutolipa nauli katika daladala. Na habari nyingine anasema waziri mkuu afichua rushwa katika bandari ya Mtwara. Gazeti la The Guardian, upotevu waifanya TANESCO sasa kulazimika kupunguza gharama za nishati ya umeme. Habari nyingine, barabara ya juu yani flyover ya kwanza Tanzania karibu kukamilika. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la The Guardian. Tukiangalia habari za michezo, tukianza na The Guardian, habari kubwa inasema kocha wa Yanga aonyesha kuto ihofu APR. Habari nyingine, AAT yathibitisha hafla ya washindi Kilimanjaro. Gazeti la Daily News katika kurasa za michezo, Tanzania haikufanya vyema katika Kili Marathon. Na nyingine anasema Simba yaingia robo fainali baada ya kuifunga Singida United mabao 5-1. Gazeti la Zanzibar Leo, Man United yalipa kisasi. Na habari nyingine inasema Simba yatinga robo fainali shirikisho. Gazeti la Raia Tanzania, Simba robo fainali kwa kishindo FA. Na habari nyingine inasema Cheka bingwa WBF. Gazeti la Tanzania Daima, Simba Sports Club yaifuata Yanga kombe la FA. Na habari nyingine inasema Pluijm aivutia pumzi APR. Nape mgeni rasmi tamasha la Pasaka Kirumba March 27. Gazeti la Uhuru, Simba yaifuata Yanga. Na habari nyingine inasema Cheka amchakaza Mwingereza. Gazeti la Habari Leo, Simba yamaliza hasira Singida United na washambuliaji wa mchefua Pluijm. Mbio za ubingwa Arsenal kwikwi tupu. Gazeti la Mtanzania, washindi Kili Marathon waacha neno Tanzania. Watanzania wang'ara nusu marathon waangushwa vibaya mbio ndefu. Nape asema watashinda mwakani kutumbua majipu kwenye riadha. Habari nyingine, Simba ya peta kombe la FA. Gazeti la Majira, Mayanja, Simba bado tupo mbio za ubingwa VPL. Yanga Azam katika mawindo makali. Na habari nyingine, Nape mgeni rasmi tamasha la Pasaka Mwanza. Gazeti la Nipashe, Simba yaifuata Yanga FA, Cheka ashinda, mpinzani wake adai amebebwa. Man U yaitia adabu Arsenal, Spurs haikamatiki. Gazeti la Jambo Leo, Simba yairarua Singida United, Pluijm aipigia hesabu APR na Cheka bingwa WBF mabara. Gazeti la michezo la Championi, Manji afanya kufuru ya bilioni 4. Habari nyingine, Simba Sports Club yafanya mauaji da na Man U yaichinja vibaya Arsenal. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, Man U yaichinja vibaya Arsenal, Ronaldo ageuka mbogo kwa wenzake Madrid.